Kwa upande wetu kama viongozi wa kidini, sisi hatuungi mkono mgomo wa madaktari. Ni hatia daktari kugoma, kwa sababu daktari akigoma ni kama anataka mgonjwa amalizike. Tufate njia zingine ambazo zinaweza kuleta maridhiano ili waweze kusikizwa kulingana na vilio vyao, lakini migomo haistahili. Kwa hivyo tunauliza madaktari, hata ethics zao haziwaruhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo wajitahidi kulingana na kiapo, kwa sababu huwa tunaweka viapo. Wachungaji pamoja na madaktari tunaweka viapo juu ya maisha ya wanadamu. Kwa hivyo tuenende kulingana na vile viapo ambavyo tumeweka, na pia tusikize kiongozi wetu wa taifa alisema ya kwamba we have to live kulingana na means. Tusijitakie mambo ambayo hatuyawezi. Barabara zetu, ajali zimekuwa nyingi, vifo vimekuwa vingi, kwa sababu tunaweza kusema ni carelessness ama ni nini, lakini madereva wanatakikana waangaliwe. Kama kuna sheria zifuatwe, na ambaye hafati sheria tafadhali asaidiwe, ili tusiwe na ajali zaidi ya zile ambazo tumeona, kwa sababu umwagikaji wa damu umekuwa mbaya. Saa ingine tunalaumu shetani ameleta ajali, lakini saa ingine sio shetani, ni sisi wenyewe tumekuwa careless. Kwa hivyo madereva pamoja na ile Ministry ya Roads waangalie hii maneno, waweze kuchukua hatua mwafaka ambao unaweza kuleta hali nzuri na kusitisha mwisho hali zile ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tunakumbuka wakati mwingine tulikuwa na minister ambaye alichukua hatua ambayo ilikuwa kali, lakini watu wakaitikia na ukali wake mpaka hali ikaweza kuwa mzuri. Kwa hivyo yule waziri ambaye anashikilia haya maneno, naye Mungu amsaidie ili achukue hatua, sio mdomo tu peke yake, lakini hatua mwafaka ambayo itaweza kuleta hali nzuri, hizi ajali ziweze, hatusemi zipungue, zimalizike kabisa, kwa sababu sisi tunataka maisha ya watu, watu waishi vizuri, wasiuawe na mambo ya maajali barabarani.